Ushawahi kupewa mapenzi kama haya tangu uzaliwe?
Hapa unavyoona kodi yenyewe sijalipa, na mimi nataka kulelewa.
Unanitekenya. Ai, sijui nini.
Afu nyie vijana nyie, mkiona mtu kashikilia pahali na nyie mnataka muingize mguu hapo hapo. Usije ukaniua na pressure mimi nakwambia.
Yaani unajijua kabisa kama wewe una njia ndogo, lakini unakubali kuingiliwa na mwanaume mwenzio.
Na wale wako ukiondoka ujitingishe. Nenda kama unatoka kanisani, naye niangalie mimi. Oga, oga mpenzi wangu. Unasikia maji yanavyonukia?
Ah, yananukia sana. Yaani yananukia vizuri. Mimi nikadhani chai mara kwanza nini.
Mmeweka iliki, abdalasini, tangawizi, kila kitu, hadi ndimu mmekamulia.
Matamu.
Unaona raha eh?
Wewe yaani raha zaidi ya raha.
Ushawahi kupewa mapenzi kama haya tangu uzaliwe?
Nakumbuka kipindi kile nilipokuwa mdogo, tena nilipokuwa kwenye beseni, yaani kidogo tunataka nichape na bakola, lakini kwako wewe na enjoy.
Unaona raha eh?
Eh, raha.
Mwili wako laini, unapaka nini?
Jamani.
Unashangaa nini na wewe? Hebu pita na mambo zako. Unashangaa shangaa nini?
We mama mtu mzima, mbona unafanya mambo ya ovyo kiasi hicho? Nilitegemea labda mambo haya wafanye vijana kama sisi, lakini hata mimi, hata itokee mtu anikate kichwa, siwezi kufanya ujinga unaofanya we mama mtu mzima.
Wewe sasa uwezi, mimi ndo naweza, ndo unaona.
We vipi?
Wewe pita na zako uko chizi wewe.
We vipi? Mbona unataka kunitoa kwenye raha? Unajua kabisa mimi nipo kwenye dunia nyingine hapa.
Achana naye chizi huyo. Hebu pita na zako huko.
Kwa nini unapenda kufuatilia mambo ya watu hapa?
Mwenda azimu yule. Achana naye. Wewe koga.
Sasa hapo sikia. Hapo tayari.
Haya sawa. Sugua vizuri miguu hiyo.
Ah, hii tayari bwana.
Tumefika bado?
Bado.
Tumefika bado?
Bado.
Tutafika lini?
Kesho.
Tumefika bado?
Bado.
Tutafika lini?
Kesho.
Tumefika bado?
Bado.
Tutafika lini?
Kesho.
Yule mama mtu mzima anaweza kufanya upumbavu kama huo? Sasa yule kijana si sawa sawa na mjukuu wake jamani.
Niamini mimi ninavyokuambia, mule ndani yule mama tumemchoka. Watu wote hatutaki hata kumuona kwa matendo yake. Anatutia aibu, anatufedhesha sisi wanawake wote hapa mtaani. Yote tisa. Juzi usiku sijalala kabisa, yaani mpaka panakucha mimi nawasikiliza wao. Yule mama kama mtoto wa miaka 18, nasikia kelele zao tu, mara usinishike hapo bwana, unanitekenya. Ai, sijui nini. Nikasema Mungu wangu, huyu mama ina maana kelele zile anazozipiga mpaka majirani wote, wapangaji wote tunaamka tunakaa kuulizana ni huyu mama ama kuna kabinti kengine kapo humu ndani. Tumechoka na tabia za yule mama. Sielewi nitafanya nini na umaskini niliokuwa nao.
Hongereni nyie mnaweza kukaa kwenye hiyo nyumba. Ningekuwa ni mimi nisingeweza.
Unakumbuka na kudai kodi yangu miezi miwili
Nakumbuka mama.
na unaokuja watatu.
Nakumbuka.
Sasa utanipa lini kodi yangu?
Leo tarehe 28. Mwenyezi Mungu akijalia tarehe 1 nakupa kodi yako yote miezi mitatu. Tunajua mwanao leo kwa sio mbabaifu kwenye mambo ya kodi eh?
Nakujua sio msumbufu. Ehe. Juzi usiku mmemwona Ufudu anaingia chumbani kwako na kipenzi. Alikuja kufuata nini?
Ah, alikuja kuniomba chumvi mama.
Chumvi? Mbona mimi nampikia vizuri, anakula, nampetipeti, mapenzi yote nampa. Afu nyie vijana nyie, mkiona mtu kashikilia pahali na nyie mnataka muingize mguu hapo hapo. Usije ukaniua na pressure mimi nakwambia, niachie na mpenzi wangu mimi sitaki.
Mama.
Sasa ninakuambia hivi, kama nyumba imekushinda uhame.
Mama, mbona umenifikiria vibaya hivyo?
Sio kama nakufikiria vibaya, ndio hivyo. Nishakwambia kama nyumba imekushinda hama.
Sipendi mie, ndo nishakwambia hivyo. Kama huwezi ondoka.
Hivi Ufudu, wewe ile mishangazi, misemi, mijimama, wewe waga unaipata vipi? Unatumia upupu wa aina gani? Au ulikwenda kwa mganga gani ambaye amekusaidia wewe kupata wepesi wa kupata ile mishangazi? Maana mimi nimeaso, kuna kipindi wakati nahangaika kutafuta ile mishangazi, nilienda kwa mganga. Nilipofika kwa mganga nikatoa pesa ya kutosha ili aweze kunisaidia jambo hilo. Basi yule mganga bwana akapiga nyanga sana. Cheketu cheketu malepe, cheketu cheketu malepe, cheketu, piga sana nyanga. Akanitolea dawa. Akanambia, bwana sikiliza, hii dawa nakupa, matumizi yake paka katika mkono, ukishapaka nenda kamshike mwanamke yoyote. Nimesemaje?
Yoyote.
Yoyote yule, shika mkono na usipate tabu ya kuongea. Nikumwambia tu geto. Nikafurahi sana nilivyoichukua ile dawa. Sasa nikaanza kushoto, kulia, njia hii, njia hii, nazunguka kutafuta. Nikaona mtoto mzuri kajipendekeza, nikasema yes, pesa yangu iende halali. Nikampa mkono nikasema haya, geto. Baba, kaka. Ukuwepo, lakini Mungu wako alikuwepo. Nilikula mabanzi, mabao, mwanamke anapiga sijapata kuona. Na kumrudishia unashindwa kwa sababu akikuitia mwizi. Sasa nataka nijue siri yako wewe ni ipi, umekwenda kwa mganga gani? Nipeleke na mimi.
Yaani hapo tatizo ni nyota. Hicho ndio kilichobakia basi. Yaani unaweza ukanengeneka kwa waganga, sijui ukapaka dawa gani, lakini usiwe na bahati, usiwe na mvuto. Yaani tatizo ni nyota. Mimi sikufichi. Mimi situmii mganga yoyote. Na sipendi sana kuteseka. Ndio maana sitaki kuwafuata watoto. Yaani mimi vitu vangu ndo kama vile miji mama. Na napenda sana maongezi. Yaani uwe mzuri tu kwenye kuongea. So uanze kutumia sijui dawa, sijui kwa waganga, mvuto, huko kote unapuyanga. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Hii miji mama inapenda maneno malaini, maneno matamu matamu. Yaani waendo muda wote. Si unajua miji mama inakuwa stress na vijibaba zao. Yaani miji mama muda wote haitaki masuala sijui ukali ukali. Mimi nakujua wewe mwanangu. Kama askari muda wote. Twende huku twende kule, kauli moja hapana. Lakini kama unakaa unamuelekeza sijui ni na nini, si unajua mimi mwenzako playboy. Yaani kupiga maneno utoki. Story nyingi. Sasa hizo story nyingi unabidi uzilete hadi uwanjani ukiwa unaita mazingira ya show. Sasa wewe ndugu yangu unaanza kuumiza umiza kichwa kwa watoto wadogo, unahangaika. Unajua mimi sasa hivi nitapigiwa simu. Baby, msosi tayari. Naenda pale meza imechafuka. Nakuta mindizi, michuzi michuzi, sijui wali wali kibao, si unajua nakaa zangu chini. Maji baridi. Mchawi pembeni pale nini? Kuna vitu vilaini vilaini. Yaani kwanza mafuta. Sio mafuta, maji, maji ya moto, wenyewe ndo tunaita mafuta. Nacheza zangu game PlayStation. Sasa nitaanzaje kukonda? Ndio maana ile mwili wangu simple tu. Sitoki kitambi, si ile butabuta wala sikondi, kwa sababu yule jimama na uweje, si unaelewa, lakini huwezi kuelewa kwa sababu huna shangazi wewe.
Ufudu, wewe usidhanie kwamba ukinipa na mimi walau kiupupu kijidawa kidogo kwamba mimi nitakwenda kwa mijimama ambayo inakuhusu wewe. La, mimi nitakwenda kwa mijimama ya kwangu mimi. Ufudu, maisha magumu hapa unavyoona, kodi yenyewe sijalipa, na mimi nataka kulelewa, nataka kupetiwa, nataka kurudishwa utotoni, niogeshwe na mimi kama unaofanywa wewe. Kwa nisaidie ndugu yako. Ukubwa ushanishinda.
Kaka, asa unarudi pale pale. Mapenzi hayahitaji uganga. Yaani anahitaji ushurukani mwingi. SRK kama unazipata movie za Kihindi. Hebu nenda kwanza kaangalia movie za Kihindi, utanielewa mimi naongea nini. Utanielewa nini na
Haina noma, weka jilimbwase mwanangu. Mtoto ananizidi wapi huyu? Huyu mdogo wangu kabisa. Mtoto ambaye nimeishi naye mtaani. Alafu mimi ndio ile kontawa wa mtaa huu. Sasa hivi anaenda kupata raha, anakula ndizi, atalishwa samaki, anaogeshwa. Sijui nimpindue nini? Okay. Mtajua namna ya kufanya, sio kinyonge. Kwani lazima yeye peke yake? Kwani yeye nani? Anaogeshwa, anafuliwa.
Hivi huu ndio upuzi ulioniitia hapa? Yaani ningejua kama umenitia ujinga kama huu usingekuja hapa. Mtu apangii maisha ya kuishi. Mtu anajipangia maisha mwenyewe. Wewe si maskini tu kama maskini wengine. We chizi nini? Usipangie maisha ya kuishi mimi wewe.
Mama yangu, kila nilichokwambia hapa kina ukweli na kizingatie. Lakini pia mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Katika maisha yako hata siku moja usipime heshima yako kwa ukubwa wa sauti unayofoka. Pima heshima yako kwa uwezo wa kutawala fikra zako kabla hazijakuaibisha kwa watu waliokuzunguka. Mimi nakwambia kweli mama yangu.
Alafu unajiita muungwana. Muungwana, muungwana, unaungwana gani wewe? Hebu nipishe huko. Mchumba kidogo.
Kwanza ngochea.
Kwani ulikuwa wapi?
Nimetoka tu hapo kucheza cheza game, unajua.
Ah, umeondoka, uniagi, unaondoka tu. Hebu nichumu kidogo.
Unataka kutumwa hapa?
Hapa.
Chagua sasa.
Hapa.
Hapa. Sasa si nitafuta shadow itakayo
Haifutiki bwana, hebu nchumu huko na wewe.
hapo.
Hapo sawa hapo.
Ndani nataka.
Mama, mi naona tuache kwanza muendelee na mambo yenu, kwa sababu hata sisi tuna kazi zetu ndani.
Unaenda wapi? Si nimekuambia kuna kikao leo, mnaenda wapi tena? Si nimekuambia mje kuna kikao hapa. Unataka kwenda wapi?
Mama, tumefika muda mrefu sana hapa, lakini huna lolote unalolizungumza zaidi ya kushikana na huyo bebi wako. Tuna mambo mengi na sisi pia.
Kwani nani ana kazi hapa? Wewe si unaona niko busy na mpenzi wangu.